Nichukue hatua hii kuleta mwongozo na hatua kwamba leo nasimama mahali hapa kama kuhani wa Bwana mwenye neema na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu wote, kuiweka wakfu kanisa na mtumishi wa Mungu pamoja na watumishi wake kulingana na hatua ya mafunuo ya kimaandiko yanavyosimama, ili anapokuwepo mahali hapa kufanya huduma, kushauri, kuongoza, kufundisha, kuhubiri na hatua zote zitakazoendelea, hawe ni mtumishi mwenye kibali mbele za Mungu na ni mtumishi mwenye kibali mbele za watu, na vyote ambavyo vipo vinaonekana na visivyoonekana vipate kuheshimu mafuta ambayo inafanya kazi ndani yake. Nasema hivyo kwa sababu ilikuwa inahitajika kuwepo na semina, lakini kwa sababu ninayo muda wa masaa tu, nichukue hatua hii, mnifuatilie vizuri Dr. Amana na Mchungaji Daniel, kwa sababu kuna majira na nyakati zingine ambazo zitatokea, kuna sehemu sitaweza kwenda na tawasaini wao waweze kwenda kwa niaba yangu, na watakuwa na msingi mzuri ambao wataianzia na kuiendeleza. Na wewe ambaye unakuwepo utakuwa baraka kubwa sana. Niende kwa haraka kwa sababu nina hatua kadhaa ambazo ninahitaji niweke msingi, kwa sababu nitahitaji niongee maono ya Jehovah Shammah, niongee msingi wa Jehovah Shammah, niongee maombi ya Jehovah Shammah, niongee imani ya Jehovah Shammah, niongee sifa za Jehovah Shammah, niongee upendo wa Jehovah Shammah, niongee mafunuo ya Jehovah Shammah, nguvu ya Jehovah Shammah, upako wa Jehovah Shammah, mamlaka ya Jehovah Shammah, misingi ya Jehovah Shammah. Hizi zote zinahitajika kueleweka na kufahamika. Na niko mahali hapa na nataka nikuambie, hata kama wewe umekuja hapa kutembelea mtumishi wa Mungu, ni mwalikwa, nataka nikuambie kwamba hakuna kukwepa kutembea na maono ya Jehovah Shammah. Never, never. Kwa sababu nitaenda nitakufunulia kwamba Jehovah Shammah ni Yesu Kristo, Jehovah Shammah ni Roho Mtakatifu. Na ndipo ninapotaka kukuambia huwezi kukwepa, huwezi kuachana naye, kwa sababu ndiye atakayekufundisha namna ya kusali, namna ya kuomba, na namna ya kuimba, na namna ya kushauri, na namna ya kuhubiri, na namna ya kufundisha, na namna ya kufanya jambo lolote utakalofanya kwenye maisha yako. Jehovah Shammah atakufundisha namna ya kuomba, namna ya kusoma. Kwa hiyo nielewe kwa makini sana. Sasa kabla sijaenda huko, niongee vitu kadhaa. Nichukue nafasi hii nikupe mwongozo wa hatua ya kina katika jambo lililoko mbele yetu la maono haya kufika mahali hapa kwa ajili ya kuweka wakfu kanisa lililoko mahali hapa na mtumishi wa Mungu pamoja na watumishi wake kulingana na maandiko matakatifu yanavyozungumza kwa ajili ya utendaji wa huduma za kiroho na za kijamii. Pokea upako, pokea mafuta Maximilian. Pewa na makofi glory. Namba moja, katika sehemu ya kwanza juu ya kuweka wakfu, naongea namna ya kimsingi kibiblia maana ya kuweka wakfu. Kuweka wakfu ni kutenga kitu au mtu kwa matumizi ya kiutakatifu na kumiliki ili kumtumikia Mungu katika umiliki na utawala wa Mungu. Maximilian, pokea neema hiyo pamoja na wote walioko chini ya uwepo wa mafuta ya wito ambao Mungu amekuita, umeshapewa. Mpe Bwana makofi glory. Na unajua aliyewekwa wakfu akifika kwa kibali alichopata kwa Mungu na anapokuordain Mbingu zinakubali, mbingu zinaitika.
Amina.
Haleluya! Kiwango cha huduma alichokuwa anakifanya na kutoka leo itakuwa ni vitu viwili tofauti.
Amina.
Pe Bwana makofi. Atakuwa na spidi ya neema na hekima na maarifa inafanya kazi. Pokea neema ya kutakaswa itakayokuhusisha kuondolewa katika namna ya muungano wa nguvu ya kiroho na madhabahu ya kifamilia na kiukoo ambayo yawezekana adui kutafuta kuitumia ili kuzuia wito ambayo Mungu amekuita. Nami kama kuhani na mtumishi wa Bwana nasimama kwa mamlaka ya Jehovah Shammah niliyopewa ili nikuweke wakfu leo na viongozi na kanisa ili utumike kwa kibali na neema, na hakuna nguvu kutoka kwenu, hakuna nguvu kutoka upande wa baba wala upande wa mama wala upande wa babu wala upande wa ukoo wala upande wa mtu awaye yote itakayokuzuia kwenye maono ya wito uliopewa. Nimekuweka wakfu katika jina la Yesu na ninakutenga leo kwa mafuta ya kitume na kinabii. Kuanzia leo adui asipate nafasi juu. Rato shakatabayanda mesekete rato shaba, mafuta mafuta, upako ushakatabasaka, sauti my God itakuwa wazi kwako.
Amina.
Hata kama walikuwa wanajua dhambi na makosa na uovu na uchafu wakati wao wote, leo nakutangazia nimekuweka wakfu. Utasimama, utatembea, utaelewa, utamfunua Kristo kama Jehovah Shammah mwenye nguvu anayeponya. Atakayefika hapa hatarudi kama alivyo, ataondoka akiwa na majibu kwa ajili ya maisha yake. Pokea mafuta hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Glory to God. Glory to God. Na kutangazia umekuwa wakfu kwa utumishi, umekuwa wakfu kwa maono na maombi, umekuwa wakfu kwa uhubiri na ushauri katika matumizi yote ya kiuongozi kiungu. Pokea kwa jina la Yesu. Pointi ya pili, naongea msingi wa kimaandiko. Sisi Jehovah Shammah hatuendi na vifaa vya kiroho, tunaenda na maandiko, mafunuo. Make sure uelewe misingi ya maandiko. Katiba iko hapo, kanuni iko hapo, haina vifaa, ina neno, ina mafunuo. Tunaenda na mafunuo na maarifa. Kwa hiyo hatusimamishi mbao wakati liko neno la Bwana. Haleluya. Hatuleti maji. Yesu ni maji ya uzima. Yesu makofi, glory. Yeah. Maji tunakunywa kwa ajili ya afya zetu. Aha. Number 2. Naongea kwa ajili ya mahali, kanisa. Wakorintho wa kwanza 3:16. Nyinyi ni hekalu la Mungu. Maximilian, hakikisha mwanaume, mwanamke, familia, watu, kabila, rangi mbalimbali utakayowapokea kwa neema ya Bwana, hao umepewa ni kanisa. Hakikisha kulijenga. Wakorintho wa kwanza 6:19 ni mwili. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kinachotakiwa kukaa ndani yetu sio vifaa vya kiroho. Unaenda kwa mganga wa kienyeji anakupa vifaa, unafunga mwilini. Sisi tunatakiwa kuwajenga watu wanaokuja na kuwahabarisha na kuwafahamisha kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana. Vingi vinatakiwa vikae mafundisho na neno la Bwana kwa ajili ya kubadilisha maisha.
Amina.
Bwana makofi, glory. Pointi ya pili nitaongea A na B. B kwa ajili ya utumishi. Maximilian, wewe pamoja na walioko chini yako wapokee mafuta kwa ajili ya utumishi. Timotheo wa pili 2:21. Mtu akijitakasa atakuwa mtumishi mwema. Leo upokee utumishi mwema.
Chini yako. Jehovah Shammah, Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Jehovah Shammah. Mpe Bwana makofi glory. Timotheo wa pili mlango wa pili 21. Mtu akijitakasa atakuwa mtumishi mwema, amewekwa wakfu. Na kutangazia Maximilian, umekuwa wakfu, umewekwa wakfu kuanzia leo. Warumi 12 mstari wa kwanza. Waitoe miili yenu kuwa dhabihu hai takatifu. Wewe Maximilian pamoja na walioko chini yako, kuanzia leo mwelewe na kufahamu, mjitoe miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai katika hatua zote zote zote. Mpe Yesu makofi. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kuwa wakfu. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kwa kuweka wakfu kanisa la mahala hii, hatua Maximilian pamoja na ulio chini yako, Mungu akupe neema na mwongozo kutoka sasa unapopokea maono haya ya kuwa wakfu katika kutumika. Nalotaka ni kuase na kukusisitiza zaidi uwe na hatua ya kimaandalizi ili maono haya yasonge mbele zaidi. Moja, uwe na aidha siku 3 za maombi ama siku 7 za maombi. Omba kila siku kwenye jumba hili, na Mungu akupe watu ambao watakuwa wako wakfu kutembea na wewe katika maono haya, wawe na shauku na kiu ya maombi. Kazi hii haiwezi kusimama, haiwezi kusonga mbele bila maombi. Pokea neema hii. Pokea neema hii. Uone wakiitika wakija mahali hapa. Pokea maono haya na neema ili kuweza kutembea kwa uwezo wa Bwana na neema ya Bwana kama Maximilian Leonard Taifa. Mpe Bwana makofi, haleluya. Siku 3 ziwe za majibu, siku 7 ziwe za majibu. Hakuna walioomba katika hizo siku na majibu haikutokea. Nawe pokea hivi, na Mungu akupe waonaji na watu ambao wataelewa sauti ya kiroho inasema nini kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, bila kulivuruga kanisa. Msingi wa Jehovah Shammah ni kutembea katika reli. Mpe Bwana makofi, glory. Hutakaa ujute bali kufika kwako na wewe kusikia sauti ya kuungana na maono haya ya Jehovah Shammah. Mpe Bwana makofi, haleluya. Kumbuka ukuta wa Yeriko ulizungukwa kwa msafara wa maandamano ya maombi ya nguvu. Yeriko ikatitia. Kila jambo linaloinuka juu ya maono haya, kila jambo linaloinuka juu ya uchumi wa kanisa, juu ya maono haya na juu ya watu wa mahali hapa, natangaza leo kwa jina la Yesu ikatitie. Wacha nyie muinuke kwa maono ya Bwana, mfike mbali. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kuomba na kuhudumia katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Namba 2, kufunga na kuomba ili Mungu adhihirishe yale yasiyoonekana. Hatufungi kwa ajili ya yale yanayoonekana, tunatenda. Tunafunga kwa ajili ya kupata ufunuo ili kuthibitisha na kufanya kwa usahihi kulingana na yale ambayo bado hayajawa wazi. Pokea mafuta hiyo na neema hiyo. Nina mambo ambayo nimeyapitia, nyinyi hamtapitia, kwa sababu nilikwisha kupita na Mungu hataweza kurudia kuwarudisha mpite.
Amina.
Kufunga siku ya kwanza mpaka ya tatu kabla ya jambo, tafuta mapenzi ya Mungu kwa mahali kwako, kwa wito, kwa maono ya kwako, na aliyekuleta kukuunganisha na Jehovah Shammah kumwombea, maana adui hapendi. Pia kuomba kwa ajili ya hao ambao Mungu anakuletea. Kama hivi leo Mungu amekupendezesha akakupa waimbaji waje watie joto, wasimame na wewe. Lazima kuwajua kwa majina na kuwaombea ili wainuke zaidi, wasonge mbele. Pe Yesu makofi kidogo. Hakikisha unatafuta mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya watu, wala si mapenzi yako. Yesu anasema kikombe hiki natamani niepuke, lakini si kwa mapenzi yangu, mapenzi yako Baba yatimizwe. Nami leo naomba mapenzi ya Mungu yakapate kutimizwa katika maono haya mahali hapa, kwa watu walio karibu na walio mbali. Kila mtu ana neema yake. Wapende, waombee, alafu uone Mungu atakachosema.
Amina.
Pe Yesu makofi kidogo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maandalizi ya kimwili. Hakikisha Jehovah Shammah sisi na Mungu mwenyewe anapenda. Alimwambia Musa, hapa unaposogea vua viatu, hakikisha usafi. Kwa hiyo lazima usafi tufanye. Tutafanya ndani, tutafanya nje na mazingira, ili tuweze kuthibitisha Mungu yuko kazini pamoja nasi. Mungu anapenda usafi. Usafi wa kimwili na usafi wa kiroho. Haleluya. Hakikisha uko katika hatua hiyo vizuri kabisa. Weka bidii, panga hatua zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya kila jambo. Mpango wa ibada, tunafanya ibada. Mipango ya ibada, mpango wa ibada, mpango wa ibada. Mathayo 21:13. Hakikisha Mungu anapokupa wageni, jinsi utakavyowakaribisha, kama jinsi tulivyofika hawa ambao Mungu amewapa kuja kufika, jinsi unavyokaribisha kwa ajili ya nyimbo za furaha, kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu. Hakikisha Mungu anasimama pamoja nawe na wao pia. Hii ni nyumba ya Mungu, itakuwa nyumba ya maombi, nyumba ya maombi kwa ajili ya ibada. Wakorintho wa kwanza 3:16, nyinyi ni hekalu la Mungu. Lazima uhakikishe unatembea katika neema hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nami ninaamini ya kwamba tumevunja kazi zote za adui katika ulimwengu wa roho ambayo imesimama juu ya anga hii na ardhi hii. Kwa kufika na kukanyaga mahali hapa, ngome zote zilizokuwa zina uwezo kuzuia maono haya kuanzia sasa haitakuwa na uwezo. Mpe Bwana makofi kidogo. Nachukua hatua ya tatu kwa ajili ya kuweka wakfu utumishi wako kwa hatua za kimaandalizi ili upate uthibitisho katika wito wako. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 2, mtu anavyoitwa na Mungu lazima utambue na lazima uelewe. Ana sifa za kibibilia. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka 7. Kwa hiyo kama ulivyoona, sisi tunapenda watu kwenda shule. Wote ninaokuwa nao wameenda shule. Na wewe endelea kuweka taratibu na mikakati, nataka uende shule. Tutatafuta shule ambazo utaenda na hautakuwa mbali na maono, kwa sababu umeitwa wewe. Unaendelea, lakini maono yanaendelea. Naamini mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Nitamke upako wa kuweka watu idhini na kuthibitisha ushirika utakao kuwa nao kimwili na kiroho.
Wa mzee kiongozi au wazee, baraza utakalokuwa nalo la kanisa, na idhinisha ili utakapokuwa ukichagua uone vizuri na kwa uthibitisho wa kiroho, sio watu ambao watakupotezea wakati na muda na kukuvuta urudi nyuma badala ya kukusukuma usonge kwenda mbele. Pe Yesu makofi, glory. Pia Mungu akupe waumini ambao Bwana atawapa neema na uthibitisho kusikia na kwenda nawe pamoja katika wito ulioitiwa. Siku za maombi watakubali, siku za ibada watakubali, na siku za taratibu za utendaji na sherehe na kila jambo litakalotendeka na kufanyika kwa maono haya wataitika, watakubali, watakuwa pamoja nawe.
Amina.
Pe Bwana makofi, haleluya. Nichukue nafasi niliyekuja naye ambaye amenikaribisha ni katibu wa kanisa. Katibu.
Amina.
Kwa hiyo niko na jiwe la kimsingi sana, na amekaa karibu na Maxi Milian. Jehovah Shammah sio jina tu na sio picha na sio maandishi yaliyoandikwa tu. Kwa hiyo siku mkiandika bango la Jehovah Shammah, ujue hauandiki tu kama majina ya wengine, hauchori tu. Pale ni kama Yesu alivyoenda msalabani, alipoangikwa msalabani. Ile haikuwa mti tu. My God, my Jesus. Jehovah Shammah ni Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani. My, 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 my. Okay, kuna mtu hajanielewa. Okay, ngoja niweke hivi kwa wale wanaoandika. Jehovah Shammah ni jina la Kiebrania. Sasa sikiliza. La Mungu linalomaanisha Bwana yuko hapa. Na leo Bwana yuko hapa. Leo Bwana yuko hapa. Leo Bwana yuko hapa. Mwimbaji akaimba hata sasa. Oh, imempendeza Bwana niwepo hapa. Ni mapenzi ya Jehova kuwepo hapa. Ni mapenzi ya Jehova kufika hapa. Si mapenzi yetu kuja hapa, ni mapenzi ya Jehova. Jehovah Shammah ni jina la Kiebrania linalomaanisha Bwana yuko hapa. Oh, nione mikono ambao watu wanakiri Bwana yuko hapa. Oh my God. Bwana yuko hapa, au Bwana ndiye hapa. Bwana ndiye hapa. Jehovah Shammah, Bwana yuko hapa. Jehovah Shammah, Bwana ndiye hapa kanisani. Hapa. Na ninaenda kuongea na wewe. Safari yako si safari yako, ni safari yako na Jehovah Shammah. Ndoa yako ni ndoa yako na Jehovah Shammah. Huduma yako ni huduma yako na Jehovah Shammah. Watakaoinuka watakutana na mzee wa siku. Waje usiku, waje mchana, waje jioni, waje asubuhi, watakutana na mzee wa siku wa siku. Yeye ndiye aliyeweka siku na majira, watakutana naye. Ndiye mwajiri wako, ndiye aliyekuita, ndiye aliyekupa maono, ndiye aliyekupa kazi. Ukifika sehemu usitafute maji, tafuta Jehovah Shammah. Full stop. Nitakueleza vizuri ukiwa msikivu, nitakupakia vizuri. Nielewe sasa. Mimi nalaza kichwa changu kwenye vitabu, sio kwenye chakula. Nielewe sasa. Sema amen. Jehovah Shammah au Yahweh. Jehovah Shammah, Yahweh, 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 oh. Yuko hapa.
Ieleweke, ni jina la kawaida la Mungu linalomaanisha yule aliyekuwako. Musa alimjua, Musa alimfahamu, akasema hatuwezi kuondoka mahali hapa uso wako usipoenda nasi. Na wewe usiende peke yako, nenda na uwepo wa Bwana, nenda na neema ya Bwana. Ngoja nikwambie, Musa alimjua, Musa alimuelewa, na sasa akamwambia, sikiza, nitaenda na wewe. Akamuuliza, utaendaje nami? Akamwambia, mchana nitaenda na wewe kama wingu, usiku nitaenda kama nguzo ya moto. Mpe Yesu makofi glory. Huyu ndiye mwenyekiti ataelewa. Huyu ndiye balozi ataelewa. Huyu ndiye mtu, kila mtu ataelewa. Huyu ndiye Dr. Amana alisema Mungu wetu ni halisi,
Amina.
anaonekana na anatenda na anafanya. Sikiza vizuri. Yule aliyekuwako au Mwenyezi Mungu yupo. Jehovah Shammah, neno linalotokana Shama, likimaanisha hapa au huko. Hapa yupo na huko yupo, hapa yuko na huko yupo. Umetoka umeenda ukaambiwa huku kuna fujo, Jehovah Shammah atakuwa na wewe, na kule ulikoacha watoto, hata huko kwa watoto atakuwepo.
Amina.
Wewe muite na ataonekana, iwe kwenye giza, kwenye bluu, kwenye nyekundu, ataonekana. Ukitaka kuelewa, nenda ukamuulize Musa na mfalme nani? Mfalme nani? Farao. Nenda ukamuulize. Maji yakawa ni mekundu. Kwa hiyo awalete bluu, walete nyekundu, yeye yupo.
Amina.
Pewa na makofi, haleluya. Hebu nione watu ambao wanamhitaji huyo Jehovah Shammah kwenda naye. Pewa na makofi. Hiyo sio dini wala sio dhehebu. Ni Kristo mwenyewe, ni Mungu mwenyewe ndani ya maisha ya watu. Nitafundisha mpaka nitafundisha mahusiano yake na uhusiano wake na mwanadamu, jinsi anavyoingia ndani na kuishi ndani na kukaa ndani na kujifunua ndani na kujidhihirisha ndani. Come on.
Amina.
Tumuulize jirani yako, unatembea na nini? Kwenye pochi una nini? Moyoni una nini? Uulize. Jehovah Shammah nitahakiki kuwa uwepo wa Mungu uko mahali fulani. Wacha watu wajue mahali hapa iko uwepo wa Bwana, iko nguvu ya Bwana, iko neema ya Bwana. Aliyekuja hapa wacha arudi akaelezee. Wakija hawamkuti Maximilian tu, wanamkuta Jehova yuko ndani yake, akinyosha mkono anapata mguso wa nguvu ya Jehova,
Amina.
sio kusukumwa.
Amina.
My God, my God. Mwanzo wa jina hili ni Ezekiel 48 mstari wa 35. Na ningepata nafasi ningekupeleka, ningekufundisha na kukuelekeza namna Ezekiel alivyomvaa, alafu akatembea kwenye maisha ya Kristo akimdhihirisha Kristo kama nabii, ambaye wakati Israeli walipata changamoto na Yuda, na Ezekiel alikuwa ni kijana mmojawapo aliyepelekwa mateka utumwani Babeli, lakini alitosha kuona maono, akiona Yerusalemu mpya inayokuja. Nami naachilia upako na neema juu ya wanangu wanaotumika chini ya uwepo wa Jehovah Shammah, ili wawe na maono ya kuona wakati watu wanatangaza na kuona shida na kuangamia na Inaondoka. Ezekiel alisimama akaeleza ufunuo wa Jerusalem mpya inaoshuka. Leo tunasimama kuieleza Tanzania mpya inayokuja. Yesu makofi glory. Hallelujah. Hallelujah. Mizunguko na mizunguko na kila namna, lakini Jerusalem mpya inakuja. Taifa jipya linainuka. Jerusalem ya Mungu inakuja. Aliyenielewa mpe Yesu makofi glory. Amina. Naongea ahadi ya uwepo wa Bwana, maana yake ninaongea Jehovah Shammah, ndio kiini cha ahadi iliyotamkwa na Mungu. Pokeeni neema hiyo. Mungu aliongea kwa ahadi ya Jehovah Shammah. Agano la Kale na Agano Jipya. Utaiona. Utaiona. Maana ya kiroho kwa Wakristo wa leo kama wewe na mimi. That is very important. Hii ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana kwa Wakristo wa leo. Jehovah Shammah ni jina la Mungu linalotia moyo sana. Yeyote aliyekata tamaa, pokea nguvu ya kutiwa moyo. Pale ulikofika, Jehovah Shammah aingie ndani yako leo, alete mabadiliko ndani yako leo, alete nguvu ya ushindi ndani yako leo. Chochote ambayo umepoteza mwelekeo, pokea maono mapya ya kutimiza kuanzia leo.
Ni wewe Jehova,
Oh yes. Oh yes.
ila ni wewe Jehova,
Oh. Oh yes, Lord.
mwingine wa kuabudu, ila ni wewe Jehova.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu maana tumefika mwisho mwema sasa. Amen. Sasa waga kanisa linakuwa na utaratibu wake, kama tulivyosikia kwamba kuna kanuni, kuna katiba, na lazima basi huyu aweze kupewa zile kanuni ili aweze kutembea kama kanisa. Haleluya. Katiba inamlinda yeye kwenye eneo la huduma mpaka kwenye serikali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anaweza akaja mtu wa serikali hapo kama akamuuliza maswali tu kwamba okay, sawa, kuna huduma hapa, katiba yenu iko wapi? Imekupa miongozo namna ya kuhudumu mahali hapa. Katokea sasa hapa mambo mengine. Kwa hiyo atapewa na baba askofu hizo kanuni ili iweze kumlinda yeye na pia awe huru kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye ana neema, kwa sababu mimi miaka ile sikupewa hivi. Kwa hiyo sasa unaona, yani anapokuja mtoto mwingine hateseki. Mimi nimechukua muda mrefu sana kukabidhiwa haraka hiyo. Mimi sijakabidhiwa haraka. Sasa sijajua kwa sababu baba aliniamini, kwa hiyo nikampigia kifua akapewa haraka. Haiwezi pewa haraka hiyo mpaka kwanza tukuangalie upoje upoje kwanza. Mimi ilichukua muda mrefu. Kwa hiyo alipata neema kupata haraka na anakabidhiwa kwenye madhabahu. Aisee, yaani alipata neema, sisi hatujapata neema kama hiyo. Lakini unapopita mahali pagumu ni ili mtu mwingine anayekufuata asipite. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi sijapata vile, lazima apate hivi yeye. Haleluya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, tusimame kama kanisa, alafu ili aweze kukabidhiwa utaratibu wa katiba ya kanisa na miongozo, ili aweze kufanya kama Jehovah Shammah walivyokubaliana na Tanzania kufanya huduma. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa furaha kabisa nimeambatana na Mengi Arusha, kwa hiyo hawezi kukwepa tu kuwa askofu katika kanda hiyo, kwa sababu atakuwa baba ya wengi kule, kwa sababu nimeona jinsi nilivyompokea na jinsi nimeenda pamoja naye. Ni kweli anachoeleza ni kweli. Ni mwambie tu Maximilian awe mwaminifu. Karibu kila kitu kinachohitajika kwa huduma za Kipentekoste za kiroho ziko kwenye katiba na kwenye kanuni. Asifanye kitu ambayo itanigharimu mimi kuacha jukumu au dani au katibu kwenda kuitolea majibu wakati haiko hapo. Kuna maandiko ambayo tumeielezea in short kwenye katiba na kanuni ili impe yeye mpawa ya kufanya huduma kwa uhuru pasipo kuvunja taratibu. Asihudumu gizani, ahudumu nuruni, kwa sababu Bwana ni nuru. Kwa hiyo kuna mtu aliwahi kufanya huduma ya kuagiza watu walete kitu ambayo haiko kwenye katiba, haiko kwenye kanuni. Kwa hiyo usiagize watu walete viatu akwamba ni maono na ufunuo, haiko huku, haiko. Imeshuka paa, haijawahi kushuka Jehovah Shammah. Sasa leteni viatu. Nilikutana na kanseli moja nafanya, kakuta mama mmoja amepewa ufunuo kwenda kubeba viatu, alizani inaenda kuombewa, lakini viatu vyote ilijaa ile kapu inaitwa shangazi kaja. Alipofika kwa nabii akamwambia, naona nyoka, naona nyoka, naona nyoka. Viatu vyote vikatiwa moto. Umetia hasara. Umetia hasara, umerudisha nyuma badala ya kumpa ushauri namna ya kuinuka. Kwa hiyo please, naomba uwe mwaminifu. Kwa hiyo kwa kanuni na taratibu, cameraman nadhani unaona vizuri, atakabidhi Pastor Dan atanikabidhi, nitampatia. Hii inakuwa ushuhuda mbele za Mungu na mbele ya watu. Soma katiba, soma kanuni, alafu Roho wa Bwana atakuongoza namna ya kutumia mafunuo yaliyopo na namna ya kufikia maisha ya watu kwa namna. Sisi tunahudumia watu wote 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 kwa neema. Kwa hiyo ufunuo ukija, shirikisha. Kwa kumekubali, shirikisha please. Itahitajika hatua ufike, kuna fomu ya kujaza na picha yako iwepo, ambayo hiyo sasa ndio itakuwa hatua inayokuonyesha jinsi tunavyoenda. Hudhuria taratibu zote za mikutano ili uweze kwenda vizuri itakapoanza. Uzuri katibu anakupata vizuri. Na kwa kuwa uko Dar es Salaam na sisi tuko Dar es Salaam, lakini Dani bado hatakiwi kuwa mbali, awe karibu sana. Mimi huwa nawapeleka wanafunzi chuo, na kwa kuwa nimemwamini, nimemlea, huwa nawapeleka wanafunzi kwake field, wakae huko waone hatua. Kwa hiyo na wewe nitatamani, nitahitaji kuwepo na hatua. Huwa hatua nyingine amesema kweli, yeye alikuja akakaa kwanza. Kwa hiyo ulikuwa unatakiwa uje ukae na mimi wiki ama mwezi, lakini angalia neema iliyokuja. Kwa hiyo make sure unaheshimu hii, waheshimu hawa watu waliochukua hatua.
Waheshimu hao watu, wathamini hao watu, lipa gharama kwa ajili yao sana sana. Kutoka kwa hao ndio upate msingi zaidi. Kwa hiyo nitapokea na kukukabidhi. Hapa kuna katiba na hapa kuna kanuni na hapa kuna barua za maeneo tofauti tofauti za utambulisho wako katika ofisi mbalimbali. Ziheshimu hizo ofisi. Mimi nakumbuka wakati nafuatilia, kuna sehemu huwezi kupita tena, nilishapita. Wewe unakutana kama dodo limedondoka tu pa, alafu unachukua. Heshimu sana, tuombee sana. Amen. Kwa hiyo Maximilian, tunakukabidhi katiba na kanuni ya Jehovah Shammah Church for All Nation, ili haya maono na mafuta uliyopokea kwa Mungu na kukuthibitisha leo, basi utembee katika mwongozo, katika katiba inavyosema na kanuni, ukijua na ukifahamu kabisa ya kwamba kwa maono niliyopewa nimeandaa na nikapeleka Wizara ya Mambo ya Ndani, na Wizara ya Mambo ya Ndani ikakubali kupokea na kupitia, na wao kuja na kuketi na baraza na kukubali kwamba maono haya inakubalika Tanzania na duniani kote. Kwa hiyo heshimu taratibu na kufuata taratibu. Karibu kwenye ufalme wa utumishi ya Jehovah Shammah Church for Nation. Ukipata mtu mwingine kwenye kanuni inaeleza namna gani ya kumpokea na kuleta kwa kiongozi athibitishwe, alafu ajiunge. Iko hapo, kila kitu inakuongoza. Barikiwe sana. Kuwekwa wakfu kwa kanisa hili na mtumishi na huduma katika jina la Yesu Nazareti. Naachilia kibali, achilia mvuto, achilia nguvu ya kimamlaka, achilia neema katika jina la Yesu. Nguvu ya maombi, roho ya maombi, roho ya kifunuo, rato shapa, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufundishaji, rando, katika jina la Yesu. Nguvu za giza isiwe na nafasi, roho za giza, wakuu wa giza, wafalme, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wampishe atumike kwa jina la Yesu Kristo. Nakutangazia leo Maximilian umekuwa wakfu na huduma na kanisa kwa jina la